Jambo lingine, unaweza ukawa na hali nzuri ya uchumi, lakini unapotoa ukawa umetoa chini ya viwango, japo katika hali ya kawaida unaweza ukaonekana umetoa kiwango kizuri. Yaani wewe unaweza ukaleta 10,000 yako, unaweza ukaleta 20,000, unaweza ukaleta 100,000, ukajiona umetoa, kumbe mbele za Mungu anaona bado hujafanyaje, hujatoa. Wale matajiri walitoa mapesa mengi, lakini bado Mungu akaona hawajafanyaje, hawajatoa. Kwa hiyo hata wewe leo yawezekana ukawa unatoa vitu vingi, lakini kumbe Mungu kwa mtazamo wake, kwa namna anavyokujua wewe, hujatoa bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu yawezekana hicho kitu unakitoa katika viwango ambavyo sivyo. Yawezekana hicho kitu unakitoa kama tu sisi kutuonyesha. Unawezekana wewe unatoa kama tu ulimbukeni fulani, lakini unatoa vingi. Haya, pale utasoma anasema hivi, maana hao wote, yani wale matajiri, walitia baadhi ya mali iliyowafanyaje, iliyowazidi. Maana hao walitoa mali zilizowafanyaje, zilizowazidi. Yaani walitoa pesa nyingi, lakini katika pesa hizo nyingi ni zile ambazo zilikuwa zimewafanyaje, zimewazidi. Kwa hiyo hawakutoa, yaani wao hawakutoa sehemu yao, haikuwauma kile kutoa kwa sababu ni masalia tu, japokuwa ni nyingi. Kwa hiyo usitishwe na watu wanaotoa pesa nyingi, yawezekana ni masalia. Hivi mnanielewa jamani?
Amen.
Kitu cha tatu, kipato cha chini. Hapa ndo natakiwa, hapa nataka pia hapa nisitize. Na wewe unaandika unaweza kukoleza ukaweka alama fulani ya kwenye msisitizo. Kipato cha chini ulicho nacho kisikunyime raha kumtolea Mungu wako. Cha msingi, fuata utaratibu wa utoaji mzuri unaofaa. Kipato chako cha chini au kipato chako kidogo kisikukoseshe raha katika swala zima la utoaji. Ukaona kwamba kipato changu mimi kidogo siwezi nikamtolea Mungu au sina uhuru wa kumtolea Mungu, lakini pamoja na kipato chako hicho kidogo unaweza kumtolea nani? Mungu, na akapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasoma pale kwenye Biblia pia, somo ule mstari anasema hivi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo navyo, ndiyo riziki yake yote. Huyu mama mjane, japokuwa alikuwa na kipato kadogo, lakini yeye ndiye alionekana ndio ametoa vizuri kuliko wale wenye kipato nini kikubwa. Kwa hata wewe ambaye una kipato kidogo katika maisha yako, kisikunyime raha, kisikufanye usijisikie uhuru wa kutoa. Inawezekana wewe sadaka ni shilingi 500, hiyo hiyo 500 ukifuata maelekezo Mungu anaitambua na unabarikiwa. Lakini yule aliyetoa 2000, aliyetoa 20,000, aliyetoa 50,000, Mungu asitambue kwa sababu hajafuata maelekezo. Kwa hiyo unatakiwa uangalie wewe unatoaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako, angalia huo unatoaje.
Angalia huo unatoaje.
Hata kama kipato chako ni kidogo,
Hata kama kipato chako ni kidogo,
angalia unatoaje.
Angalia unatoaje.
Mwambie Mungu apokee tu sadaka za wenye vipato vikubwa.
Mungu hapokei sadaka za watu wenye vikubwa.
Mungu hapokeagi tu sadaka